There will be
Nani huyo?
Who is this?
God.
Biblia inasema kwamba atapangusa kila machozi kutoka katika macho yako.
The Bible says, he shall wipe every tears out of your eyes.
Nani huyo atapangusa?
Who is this that will wipe?
Ni Mungu.
It's God.
Mungu wa JTM, Mungu wa hii madhabahu.
God of JTM. God of this altar.
Biblia inasema kwamba atapangusa kila machozi kutoka katika macho yako.
The Bible says, he shall wipe every tears out of your eyes.
Sio baadhi ya machozi, kila machozi.
It is not part of it. Every cry.
Yaani kumaanisha kwamba kama unalia kwa biashara, hiyo machozi inapanguswa.
It means if you're crying in your business, the tears is being wiped out.
Kama unalia kwa ndoa, hiyo machozi inapanguswa.
If you're crying in your marriage, the tears are being wiped out.
Kama kwa kijiji chako imekuwa ni kilio, hiyo machozi inapanguswa.
If in a village, it is cry, that tears is being wiped away.
Kila machozi siku ya leo inapanguswa katika jina la Yesu Kristo.
Every tear today, it is being wiped in the name of Jesus Christ.
Piga Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
So kama uko hapa na unalia kwa biashara, unalia kwa ndoa, unalia nini?
If you are here and you're crying in your business, you're crying in your marriage, what are you crying?
Unalia nini?
What are you crying?
Aurora generations, we don't cry, but we roar.
Aurora generation, hatulii, tunaroa, hatulii, tunaguruma, tunapoguruma, witches wanakufa na tunasimama, wanakufa.
We don't cry, we roar. When we roar, we just die. Enemies die. Sorcerers die. When they die, we celebrate.
Yes, yes, wanapokufa tunashangilia.
Hey, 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 hey.
Hey, celebrate Jesus.
Piga Yesu makofi mazuri. Endelea.
There will be no more death
There will be no more death.
or mourning.
Umejua or mourning. Kuna watu wengi kwa sababu ya wachawi na waganga walichorewa laini na wakatuma roho ya kifo katika familia zao.
There's so many people, because of the witches and the wizards, they were drawn a line. And they send the spirit of death in your family.
So ndio maana unapata kila mwaka ni kuzika, ni kuzika.
That's why every year, you're burying and you're burying.
Somo umeishi kulia kila wakati.
You keep on crying every time.
Na Bible inasema kwamba there will be no more death
Bible says, hakutakuwa na kifo
Hey.
or mourning.
Or crying.
hata kukulia.
Nakutabiria leo,
Prophesy.
Prophesy.
wewe,
Yes. Yes.
nakutabiria leo, kila roho ya kifo, roho ya mauti iliyotumwa kwa familia yako inasababisha unalia kila mwaka.
Yes. Yes. In your family. Yes. Yes. Yes.
Leo nakutabiria hiyo roho ya kifo inatoka,
Yes. Prophesy. Yes. Yes.
Amen.
inatoka, inatoka, inatoka kwa jina la
Coming out. Coming out. He's coming out in the name of Jesus.
Hey, hey. Hey, hey.
Your cry is over.
Kilio chako imeisha.
Your cry is over.
Kilio chako imefika mwisho.
In that business, you will not cry.
Kwa hiyo biashara hautalia tena.
In that marriage, you will not cry.
Katika hiyo ndoa hautalia tena.
In your family, you will not cry.
Kwa hiyo familia hamtalia tena.
Piga Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
There will be no more death or mourning or crying or pain.
Or crying.
For the old order of things has passed away.
Kwa maana mambo ya kitambo, mambo ya kitambo, Biblia inasema kwamba yote yamekwisha.
The old things, the Bible says, all has gone.
Ni mambo gani?
Which ones?
Kama ni umaskini umepita.
If it is poverty, it has gone.
Kama ni laana zimeisha.
If it is curses, they have gone.
Kama ni magonjwa imeisha.
If it is sickness, they have gone.
Kama ni umaskini imeisha.
If it is poverty, it has gone.
Mambo ya kale yamekwisha kupita.
The ones of the past, it has been gone. Yes. Yes.
Baada ya ibada nakutabiria leo, nakutabiria leo,
After this service,
Prophesy.
kila mchawi,
Yes.
every witch, every wizard, every enemy, the false prophet that is causing your cry in your business, in your marriage, in your job, today, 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 yes, it is coming to an end.
kila mganga, kila adui na pia wako anayesababisha unalia kwa biashara, kwa ndoa, kwa kazi, leo leo, leo leo, leo leo, leo leo, leo leo, leo leo, mambo yao inaisha, inaisha, inaisha.
Coming to an end. Coming to an end.
Kama unaamini inaisha, ruka juu, sema ye, sema ye, sema ye, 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 ye.
Yes, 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 yes.
Piga Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
Hey.
Your cry is over.
Kilio chako imeisha.
Your cry is over.
Kilio chako kimeisha.
Your cry is over.
Kilio chako kimeisha.
You will cry no more.
Hautalia tena.
Your cry is over.
Kilio chako kimeisha.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Hey, wacha kulia.
Hey.
Stop crying.
Chui, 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 chui.
Chi, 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 chi.
Unalia nini?
What are you crying?
Ah,
No.
Ah.
wacha wachawi walie.
Let the witches cry.
Maadui walie.
The enemy to cry.
Waganga walie.
The wizard to cry.
Wana orodota.
You are a daughter.
Wana orosa.
You are a son.
Wana orosa.
You are a son.
Hey.
Hafai kulia.
You are not supposed to cry.
Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
Amen. Hey, hey.
Your cry is over in Jesus' name.
Kilio chako kimeisha.
Na ndio utoke katika hizi vilio.
For you to come out of the cries, what are you supposed to do?
Unafaa kufanya nini? Unafaa kudedicate.
You're supposed to dedicate.
Udedicate kazi.
You dedicate your job. You dedicate your marriage.
Udedicate ndoa. Udedicate biashara.
You dedicate your business.
Ufanye personal dedication.
Do personal dedication.
Udedicate huyo adui.
Dedicate that enemy.
Udedicate huyo mchawi ambaye anatuma kilio kwa maisha yako.
Dedicate that witch. The one that is sending cry in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hata Jumapili uliona yule mama ambaye alitoa testimony.
Even Sunday, you saw the mother who gave a testimony.
Yule mama alikuwa analia sana.
The lady who used to cry,
Lakini alitoa ushuhuda akasema kwamba yeye alikuwa ametafuta kazi kwa muda mrefu.
but she said she has seek for job for a very long time.
So kila wakati alikuwa anapata kazi, after 2 weeks anafutwa.
Every time she was getting a job, after 2 weeks she was being sent out.
After 2 weeks anafutwa.
After 2 weeks she was being sacked.
Lakini baada ya kuloketiwa na nabii wa Mungu Apostle Peter Manyuru, akamwombea, alipata a permanent job.
But after to be located with the servant of God, Apostle Peter Manyuru, and she was prayed for. She got a permanent job.
Alipata a permanent job.
Got a permanent job.
Hey.
Machozi yake ilipanguzwa.
The cry was, she went away.
Baada akasema kwamba bwana yake alikuwa analala tu kwa nyumba,
And he said, after she was sleeping in the house, he didn't have a job.
hata hakuwa na kazi. So akakuja akadedicate, bwana akapata kazi.
And he came and dedicated. And the husband got a job.
Lakini kwa sababu ya shetani, kwa sababu ya adui ambaye Biblia inasema kwamba kwa John 10:10 yeye huja kuiba, kuua na kuharibu, akatuma uendawazimu kwa huyo mwanaume.
And because of the Satan, because of the enemies, that the Bible says in John 10:10, he came to steal and kill and destroy. And he sent him insane in the husband's life.
So huyo mama akasema wakati alikuwa anafunguliwa, saa ile mapepo zilikuwa zinaenda kuzimu.
And that mother said, when she was being delivered, when the demons were going,
Kumbuka bwanake alikuwa kwa nyumba.
the husband was in the house.
So yeye wakati ako Kana anaenda kuzimu, bwanake naye akiwa kwa nyumba pia alikuwa anaenda kuzimu.
When she was in Canaan being delivered, the husband in the house was as well being delivered.
Wakati ametoka church akirudi nyumbani, alipata bwanake kama amepona, machozi yake ilipanguzwa.
When she's coming out of church, she came back home. She found her husband is very well. His cry has come to an end.
Na kutabiria leo,
Prophesy.
Prophesy.
leo, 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 na
Prophesy.
Hey.
kutabiria leo, hata wewe kila shida unapitia inasababisha
Prophesy. Hey. Yes. Yes.
Yes.
unalia kila wakati.
Yes. Yes.
Leo, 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 leo,
Yes.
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 hizo shida
Yes.
Hey.
zinaisha, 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 zinaisha kwa jina la Yesu.
Yes. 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 All your problems are ending in the name of Jesus.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Amen.
Mpaka akasema mtoto wake,
And they said even her child
alikuwa na nyota kwenda kucheza mpira.
had a star of a footballer.
Lakini wakati alifika form 1, ni kama nyota walikuwa wamekamata.
And when he was in Form 1, they took the star.
So ikawa ni wakati waende kucheza mpira wapi?
And it was a time they were going to play in Mombasa.
Mombasa. So huyo mama akasema kwamba yeye alikuja akadedicate nyota za mtoto na akamfanyia personal dedication.
And the mother said, I came and dedicated the star of children. And she did a personal dedication.
Wakati walienda Mombasa, yeye alikuwa tu ni yule mtu wa kupeana maji.
When they went to Mombasa, he was just giving out water.
Lakini kwa sababu ya dedication, kwa sababu ya personal dedication, huyo mtoto wakati alifika kwa kiwanja hakupeana maji, bali aliingia kwa kiwanja akaanza kucharenga mpira kama wale wengine, mpaka akapigishwa kwenye gazeti.
And because of dedication, just because of personal dedication, that child, when he came to the field, he never gave out water. But he went up to the field and he started playing the football of others. And he called, yes,
Na kutabiria leo, na
Prophesy.
prophesy, prophesy,
kutabiria leo, watoto wako
Prophesy.
yes,
Yes.
kila adui anajaribu
yes, yes.
Yes.
kuzima nyota yao ili walie leo leo, au maadui tunawakanyaga, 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 tunawakanyaga kwa jina la Yesu
Hey. Yes. Hey. Yes. Hey.
We are stepping on them in the name of Jesus.
Kristo.
Hey, hey.
Piga Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Amen.
Hey, hey,
Yes.
Hey.
your cry is over.
Kilio chako kimeisha.
Your cry is over.
Kilio chako kimeisha.
You will cry no more.
Hautalia tena.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Amen.
That's why even the Bible, unaona kuna mwanamke, he was a widow.
Ndio kwa maana Biblia, you see like David,
Biblia inasema kwamba huyu mama alikuwa na mtoto kijana.
the Bible says she had a son.
Na huyu mtoto wake, ukisoma kitabu cha Luke from chapter 7 kuanzia verse 11, Biblia inasema kwamba huyu mama alikuwa na mtoto wake, lakini huyu mtoto alikufa.
And her son, when you read Luke, the Bible says this widow, she had a child. And this child died.
So ukianzia verse 11, Biblia inasema kwamba wakati Yesu alitoka na wanafunzi wake na umati wa watu wakielekea katika ule mji wa Naini, wakati walifika walikutana na watu kama wamebeba jeneza.
As you start verse 9, the Bible says, when Jesus came with his disciples and the group, they were going to another village. When they arrived, they met a gathering. They were carrying a casket.
So Biblia inasema kwamba verse 13,
The Bible continues saying,
Verse 13. When the Lord saw her,
When the Lord saw the woman,
his heart went out to her and he said,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Verse 13 inasema kwamba wakati Yesu alifika katika kile kijiji na akamwona yule mwanamke, Biblia inasema kwamba Yesu akamwonea huruma.
Verse 13 says, when Jesus was in the village and he saw that lady, the Bible says Jesus was touched.
Akishamwonea huruma akamwambia, usilie, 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 usilie.
And when she was touched, and he told her, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry.
Siku ya leo, siku ya leo, Mungu wa Papa Apostle Peter Manyuru anasema na wewe, wewe ambaye unalia, anasema kwamba usilie, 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 usilie.
2 days, days, God of Papa, Apostle Peter Manyuru, he said to you, you that are crying, say to you, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry.
Hey. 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 Hey, hey.
Verse 14.
Then he went up and touched the coffin.
Baada ya Yesu kuambia yule mama asilie,
After Jesus told him not to cry, the Bible says Jesus came and he walked towards the coffin that has carried the child.
Biblia inasema kwamba Yesu akatoka akaenda pale kwenye lile jeneza ambalo lilikuwa limebeba yule mtoto. Aha.
And touched the coffin.
Akagusa lile jeneza.
And those carrying it.
Siku ya leo, siku ya leo, kila jeneza, kila jeneza,
Yes. Yes. Every grave. Yes.
kila jeneza, kila jeneza imebeba kazi yako, ndoa yako, pesa zako, biashara zako.
Yes. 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 Your marriage. Yes.
Leo, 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 Yesu Kristo anagusa, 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 anagusa kwa jina la Yesu.
Jesus Christ is touching in the name of Jesus.
Aha.
And those carrying it stood still.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kugusa lile jeneza, wale ambao walikuwa wamebeba lile jeneza wakanyamaza kimya, wakanyamaza kimya.
The Bible says, after Jesus touched the ones that were, they were here holding the casket, they silent. They went silent.
Na kutabiria leo, na kutabiria leo,
I prophesy to you,
Professor, Professor.
na kutabiria leo, kila adui aliyebeba jeneza ila kuweke ndani, aweke yako ndani, siku ya leo wananyamazishwa, wananyamaza, wananyamaza, wananyamaza kwa jina la Yesu.
every enemy that carried the casket, yes, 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 amen, amen.
He said,
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Aha.
He said, young man, I say to you, get up.
He said, young man, I said to young man, wake up, wake up, young man, I say to you,
Yes.
Kijana mdogo anakuambia, inuka.
wake up. Nakuambia wewe kijana mdogo, amuka, toka kwa hii jeneza.
Say the young man, wake up, come out of the casket.
Aha.
The dead man sat up
The dead man sat up and began to talk.
and began to talk. And Jesus gave him back to his mother.
And Jesus Christ gave him back to his mother.
Hey! To his mother. Hey! Hey, hey.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, kila kazi, kila pesa, kila ndoa, kila nyota, vipawa
Today, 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 every job, every money, every marriage, every star, the gift
Yes.
ziliwekwa kwa majeneza, siku ya leo zinatoka, zinatoka.
that were kept in the grave, today, they're coming out, they're coming out.
Oh.
Unapewa,
They're giving you,
Hey.
pokea,
I receive.
you receive,
pokea,
I receive.
you receive.
pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Your cry is over.
Kilio chako kimeisha.
Your cry is over.
Amen.
Kilio chako kimeisha.
Baada ya Yesu kumkabidhi yule mama mtoto, machozi yake, machozi yake ikapanguswa.
After Jesus give out the child, her cry, her tears were wiped away.
Na kutabiria leo, we kama roro sana, we kama roro daughter, niko na ujumbe wako.
I prophesy to you. Yes, Aurora son, you are an Aurora daughter. I gave you a good news.
Wale walijua kwamba wamekuwa kwa majeneza ili uweze kulia,
The one that knew, you're coming to the grave so that you can cry.
Hey.
siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, kilio chao back to the sender.
Hey. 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 Hey.
Just be
Amen.
Tuna reverse,
reversed. We reverse.
Hey.
tuna reverse, tuna reverse,
Ba. Yeah.
Reverse.
tuna reverse kwa jina la Yesu Kristo.
Reverse in the name of Jesus.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Biblia inasema kwamba Mungu ametupa nguvu na mamlaka ya kukanyaga kila mashetani, kila wachawi,
The Bible says God has given us power and authority to tremble all the satans, all the witches,
Yes.
kila mapepo yana nyoka na wala zitatudhuru.
all the demons, all the snakes, and it shall not harm you.
Are you ready?
Yes.
Uko tayari?
Are you ready?
Je, uko tayari?
Yes.
Are you ready somebody?
Je, uko tayari?
Uko tayari kukanyaga wachawi,
Yes.
Yes.
kukanyaga maadui, kukanyaga devil worship wanaotuma kilio katika maisha yako?
Yes. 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 Yes.
Kama uko tayari, ruka juu, kanyaga.
Yes. Yes.
Sema na wakanyaga, sema na wakanyaga.
Yes.
Yes.
Kanyaga wote, kanyaga wote, hao wachawi, hao waganga, hao maadui, kanyaga, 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 wanaisha, wanaisha, toao, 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 wanaenda kusema ba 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 ba, kanyaga, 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 ba ba, toao, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Umewakanyaga, wameisha wote.
Yes.
They are finished.
Ni wakati wako
It is your
Yes.
wa kufurahia,
time to celebrate.
Yes.
ni wakati wako
It's your time
Yes.
wa kuinuliwa.
to be lifted.
Uko tayari
You are ready
Yes.
kuinuliwa?
to be lifted.
Yes.
Uko tayari kuinuliwa?
Are you ready to be lifted?
Yes.
Kama uko tayari,
If you're ready,
Yes.
ruka juu, sema yes, sema
Yes.
yes.
yes.